Ya, semina yetu ni kugundua kipawa chako cha uongozi ili kuleta mabadiliko. Amen. Yes, kugundua kipawa chako cha uongozi ili kuleta nini? Mabadiliko. Na nasoma kutoka Matendo ya Mitume sura ya 7, ndio itakuwa andiko letu la semina hii. Matendo ya Mitume sura ya 7 tutaanzia mstari wa 20. Ni tutakuwa tunafunua kwa kasi sana, na ukiona upo slow kufunua utasikiliza waliofunua wanasemaje. Amen. Sio sisi tumeenda kitabu kingine, wewe unafunua kile kile. Matendo ya Mitume sura ya 7 naanzia mstari wa 20 nitashuka mpaka wa 26. Kwa hiyo tutakuwa na kasi. Amen. Ya maisha hayataki watu ambao too slow, yanawaacha nyuma. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanaye. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipata miaka 40. Akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Akamuona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri, akidhani ya kuwa ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu amewapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yule aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa katika hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa watoto wawili, wana wawili huko. Amen. Wow. Tutamtumia Musa katika kujifunza masomo haya. Amen.
Amen.
Yeah, Musa ndo atakuwa case study. Tutakaa pale kwa Musa kuangalia namna ya kuenda na kujifunza na kuwa viongozi bora. Amen.
Amen.
Ya, pengine kizazi tulichonacho sasa kina uhitaji mkubwa wa uongozi kuliko vizazi vingine vilivyowahi kutangulia. Amen.
Amen.
Ya, pengine kizazi hiki tulichonacho sasa kwa sababu kinakabiliwa na changamoto mbalimbali. Amen. Ya, kuna changamoto za kimazingira, sawa, mabadiliko ya tabia ya nchi na hali ya hewa. Amen. Ambavyo vinahitaji viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watajua kwamba kukata miti kuna haribu mazingira na wataendelea kukata kama hakuna nani? Kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa tunalalamika kwamba joto linaongezeka duniani, barafu inayayuka, visiwa vinaanza kuzama. Shida ni nini? Viongozi. Sio kwamba watu hawajui kwamba kuharibu mazingira kunasababisha hali ya kuwa mbaya, wanaelewa, lakini wanahitaji nani? Wanahitaji kiongozi. Ndio wanadamu walivyo hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, lakini mabadiliko ya kiteknolojia pia, teknolojia inakuwa na inaenda kasi. Amen. Ya, teknolojia inakuwa na inaenda kasi, sawa, kiasi kwamba tunahitaji viongozi ili teknolojia ituletee manufaa na isituletee nini? Madhara. Sawa? Yes, teknolojia tunahitaji viongozi. Watu wanatengeneza mabomu ya nyuklia, sawa? Ni teknolojia. Mtu anawaza kutengeneza bomu ambalo litaangamiza dunia nzima, na yeye mwenyewe ataenda wapi? Anahitaji kiongozi huyo eti. Unanielewa? Kwa hiyo kizazi hiki tulichonacho sasa kina uhitaji mkubwa wa uongozi kuliko vizazi vingine pengine vilivyowahi kutangulia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, mabadiliko ya kimaadili, sawa? Watu wanalalamika nini? Maadili yamemomonyoka. Okay? Yes, niliwaambia siku moja juzi nasikiza redioni, nasikia kitoto kina miaka 10 kinaimba hizi nyimbo za kipwani hizi. Nini hizi? Singeli. Mtoto yule anaimba matusi. Anaimba matusi mazito. Nikasema huyo mtoto ana mama, wakaambia mdhamini wake ni mama yake. Nikasema hatari sana. Mama yake ndo aliyelipa hela za kumpeleka mtoto wapi? Studio. Nikasema tunahitaji nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyo ni mama lakini sio kiongozi kwa yule mtoto. Ameshindwa kumuongoza. Wanampeleka wote shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mpaka maadili yanazidi kuharibika, kila mtu anayaona, lakini anayeweza kuchukua hatua ni kiongozi. Kwa nini hatua yote haichukuliwi au zinazochukuliwa zinafeli? Ni kwa sababu ya tatizo linaitwa nini? Uongozi. Kwa hiyo naamini Mungu amekuleta hapa usikilize, kwa sababu ana mpango na wewe kama kiongozi. Amen. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya mitandao, Mungu ana mpango na wewe. Amen. Ili uweze kutatua changamoto ambazo zinaendelea. Amen. Yes, ni kiasi kwamba mpaka kanisa la Kristo pia linahitaji nini? Viongozi. Amen. Kanisa la Yesu pia linahitaji viongozi. Tunakuwa na mabishano mengi ya kithiolojia, ya kifundisho. Amen. Yes, mambo mengine yako wazi kabisa, lakini unakuta yanabishaniwa. Amen. Yanabishaniwa ni kwa sababu ya nini? Uongozi. Amen. Hoja zingine ziko wazi kabisa, zinabishaniwa kanisani. Kwa nini? Uongozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hiyo kimsingi of course tunaweza tukahisi tunahitaji wataalamu wengi zaidi, lakini nataka nikwambie kwamba tunahitaji viongozi wengi zaidi hata kuliko wataalamu. Amen. Kwa sababu wataalamu wanatumia utaalamu wao kuharibu watu. Haleluya. Yes, lakini tunahitaji viongozi wengi pia kuliko hata wanasayansi. Amen. Kwa sababu sikia, mwanasayansi atagundua tatizo, lakini hana ushawishi, hana mamlaka ya kutoa au ya kwamba suluhisho lake lifuatwe. Hana. Amen. Kwa hiyo utagundua kwamba tunahitaji kiongozi kuliko hata nani? Mwanasayansi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, wanasayansi wana uwezo wa kugundua dawa ya ukimwi na wengine wanasema sijui ishagunduliwa, sijui, I don't care. Lakini ni uongozi tu pale. Ni issue ya nini? Ni uongozi. Kuna mambo yapo nyuma ya pazia ambayo watu wasio viongozi ambao wana cheo wananufaika na matatizo yanayoendelea. Haleluya. Ya, tunahitaji viongozi wengi kuliko hata wanasiasa. Amen. Kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Siasa ni uwanja, sawa, ambao mtu akiupata anaweza akawa nani? Akawa na ushawishi katika jamii, sawa? Lakini mtu anaweza akawa mwanasiasa na asiwe kiongozi anayefaa. Kimsingi ninapofundisha masomo ya uongozi sizungumzii tu mtu kuwa mbele, kuwa rais, nazungumza kwa kufuata kanuni za kibiblia. Amen. Kwa naposema uongozi nazungumzia uongozi ambao atafiti kwenye Biblia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii kiongozi. Kwa mfano Hitler alikuwa kiongozi, lakini Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Yeye ni kiongozi wa kuigwa? Kwa sizungumzii uongozi huo wa kidunia kwa sababu una dosari nyingi. Na kimsingi nataka leo niuoneshe kwamba uongozi wa kidunia umefeli. Amen. Umefanyaje? Umefeli. Tunahitaji msaada kutoka wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia kwamba tunahitaji viongozi wengi kuliko wanasiasa. Tuna wanasiasa wengi sana, lakini nyuma yao hawana maslahi na wewe, sawa? Wanagombea pale wengine ili biashara zao ziende. Kila mtu ana sababu zake. Mwingine anapenda kujisikia yeye ndiye yuko juu, mwingine agila akija kwenu asemi jamani, mimi lengo la kugombea nataka na mimi angalau niwe mbunge kwenye ukoo wetu, hakujai kuwa na mbunge. Hilo ndio lengo lake, ila hata kuambia anasema nataka niwaletee wananchi maji. Muongo. Amen.
Amen.
Lakini sasa mtu kama huyo ambaye amepelekwa na sababu kama hiyo sio kiongozi.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo anakuwa ni mwanasiasa tu. Okay? Siasa anakuja anaongea kingine, lakini moyoni mwake ana jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kuliko hata wafanyabiashara, kuliko wafanyakazi, tunahitaji viongozi kwanza. Haleluya. Kwa hitaji la viongozi ni kubwa mno. Amen. Ya, ni kubwa mno. Mpaka kwenye ngazi ya familia tunahitaji nini? Wakati mwingine tuna wazazi lakini hatuna viongozi. Haleluya. Kuna watu ni akina baba mzazi lakini sio baba mlezi. Sio kwamba hayupo nyumbani, yupo kama geresha tu pale. Amen. Hakuna anachokiongoza mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba kama huyo anatakiwa asikilize mahubiri haya. Amen. Kwa sababu amekalia tu seat. Nothing is happening. Haleluya. Kwa hadi ngazi ya familia pia unakuta ina uhitaji wa nini? Wa kiongozi. Nimekutolea mfano huyo mama. Huyo mama sio kiongozi kwenye familia yake. Hafai. Amen. Kwa sababu yeye ana mtoto wake ilibidi amkanye kwamba hata kama una kipaji cha kuimba huwezi kutukana watu namna hii. Huwezi kuwa unaimba mambo kama haya. Anaimba mambo matusi, utasikitika. Hata siwezi kuyarudia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yep, kwa hiyo Uongozi unahitajika hata kwenye ngazi kabisa ndogo kabisa ya familia, bado kuna crack kwenye eneo la nini? Tuna watu ambao ni wakina mama lakini sio viongozi wa familia. Hawezi, afai kuongoza watoto wake. Amen. Mpaka watoto wanasema mimi nitakuwa mama ila sio kama huyu. Umewahi kusikia hiyo? Mtoto anasema mimi nitakuwa baba ila sio kama huyu. Baba gani huyu? Haleluya. Na hana uwezo wa kucrash kwa sababu hajaonesha mfano mzuri. Amen. Na huyo ni mtoto aliyejaliwa kuona makosa. Mwingine anaona kwamba kumbe maisha ndio yanaenda hivi, naye anakuja kuwa balaa huko baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ya, kwa hiyo nataka leo tuangalie kiongozi tutampata wapi. Sawa? Yes, kama mambo ndio hivyo, kiongozi atatoka wapi? Nani atafaa? Tutampataje? Atatoka wapi? Amen. Labda kabla sijaenda mbali huko, nikwambie tu kwamba uongozi ni jambo muhimu sana. Amen. Hii ni mada nikwambia ni muhimu sana kuliko vitu vingi. Labda nikwambie tu kwamba hakuna kitakachobadilika kama hatutakuwa na viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hatutapata viongozi, tutaendelea kuwa na malalamishi yale yale na changamoto zile zile. Amen. Miaka yote tutaendelea kusema tu Watanzania hawa maskini hawa. Miaka inaenda, miaka inarudi, Watanzania hawa maskini. What is the problem? Mungu ashatupa kila kitu hapa kwenye ardhi yetu. Sawa? Tatizo ni nini? Uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kama hatutapata viongozi, tutaendelea kuwa na changamoto zile zile. Okay? Zile zile. Mimi nataka niuoneshe jinsi gani uongozi wa kidunia umefeli kutupeleka tunapotakiwa kwenda. Sio mtu binafsi kafeli, ni mfumo mzima wa uongozi. Amen. Yes, kwa hiyo tutajikuta hakuna kinachobadilika kama hatutapata nini? Viongozi. Lakini kweli ni kwamba hakuna kitakachoboreshwa kama hakuna nini? Viongozi. Mambo yataendelea kuwa vile vile, hakuna yanayoboreshwa. Amen. Yes, tunaweza tukawa pia hatuna ukuaji. Sawa? Yes, hadi makanisani kuna watu hawakui kiroho. Sio kwa sababu hawahudhurii kanisani, ila kwa sababu kanisa halina nini? Halina uongozi. Uongozi upo shagala bagala. Kwa hiyo watu hawakui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa sababu ya nini? Ya uongozi. Amen. Kwa hiyo vile vile watu hawasahihishwi. Hapa ni hatari sana. Amen. Kiongozi ndo anayeweza kusahihisha, kwa sababu kusahihisha sio kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusahihisha kwamba hapana, ni kweli tunaamini katika hiki, lakini hiki tunachokiamini kinatuangamiza. Inachukua uongozi sana. Amen. Ni kiongozi ndo anaweza kusema hivyo, wengine wote wanakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Wengine wote wanafanyaje? Wanakaa kimya, hawawezi kusahihisha. Okay? Na viongozi ambao sasa sio viongozi bora, ambao unasema hao ambao leo tunataka tu approve kwamba wamefeli, yale makosa ya kimsingi yaliyopo wananufaika nayo. Umenipata? Yes, badala ya kusahihisha kwamba hii katiba imekaa vibaya kwa shirika letu, sawa, wananufaika na ile katiba mbovu. Hivi juzi kati hapa kulikuwa na kesi hapa Burundi, nakumbuka Rais Nkurunziza, si ndio? Ehe, naikumbuka vizuri. Nkurunziza anadai kwamba katiba inamruhusu kuongoza miaka 15. Sawa? Wale wengine wapinzani wake wanadai kwamba katiba inamwambia ni miaka 10. Sawa? Sasa katiba yani jinsi ilivyo, kila mtu kuna kaudhaifu fulani kako pale kwenye katiba. Kila mtu pale pale anachengea kwake. Umeona? Na mwingine anachengea huko. Umenipata? Wote wale sio nini? Kiongozi anasahihisha kwamba jamani, hii katiba haijanyosha. Sasa tufanyaje? Tunyoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asiye kiongozi anachukulia ule udhaifu wa katiba kuendelea na maslahi yake binafsi. Sio kwamba hajaona kwamba katiba hii ni dhaifu. Sawa? Anaiona, lakini anatumia huo mwanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko mbali sana hata kwenye ngazi ya familia. Ukiwa na mzee ambaye sio nini, anaangalia udhaifu wa mke wake pale pale Anaanza kuingizia ujinga wake. Na mimi mwenyewe, you are not a leader. Wewe tatizo lako wewe sio nani? Kiongozi anasahihisha nini? Mambo. Kwamba hii ratiba tuliyoiweka haifai. Change. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo bila kuwa na kiongozi mambo hayatasahihishwa, kwa sababu kuna watu wanachukulia hapo hapo, wananufaika na ubovu wa mfumo uliopo, hawawezi kusahihisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani tuna uhitaji wa nini? Wa viongozi. Haleluya. Ah, yes. Ah, God. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nirudie tena uongozi ni nini kwa wale ambao hamjasikia. Okay? Katika vipindi vyangu vya nyuma. Kwa mtazamo wangu, uongozi ni ushawishi. Amen. Ambao mtu mmoja anao kwa watu wengine, sawa? Ambao ushawishi huo unatokana na mchakato wake wa kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Amen. Yeye anataka kulitimiza nini? Kusudi la Mungu kwenye maisha yake kwa kutumia vipawa alivyopewa na Mungu kwa manufaa ya watu. Katika mchakato wa yeye kutimiza kusudi la Mungu, anajikuta kuna watu wanafanyaje? Wanashawishika. Amen. Watu wale wanapoanza kushawishika, tayari huyu amekuwa nani? Kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wow, kwa hiyo hiyo ndio maana fupi ya uongozi ambayo ina mambo hapo ya muhimu, lakini leo sitataka tukae hapo. Nitataka nionyeshe tu jinsi gani mfumo wa kidunia umefeli. Amen. Kutupatia viongozi tunaowataka. Labda nianze kwamba viongozi kimfumo wa kidunia wanatokana na nini? Amen. Ya mfumo wa kidunia jinsi ulivyokaa unatupatia viongozi kutokana na siasa. Sawa? Ya siasa unaongea jamani, mimi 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 mimi. Utajua wewe utaongea ukweli, utaongea uongo, utapiga pushapu, utacheza mziki pale mbele, utafanya mbwembwe zako. Kila mtu anaendaga jukwani na mbwembwe zake. Sawa? Wengine wanaenda anaimba, ana rap kidogo nini. Imradi apate nini? Kula tu. Wengine anaenda pale amevaa mavazi fulani hivi ya ajabu ajabu nini. Anatafuta nini? Kula ili apate nini? Uongozi. Kwa hiyo mfumo wa kisiasa unatoa nini? Yes. Lakini pia tunategemea kuwapata kutoka kwenye urithi. Wengine wanafanyaje? Wanarithi. Hapa Tanzania sisi hatuna mfumo huo, sisi tunaenda na siasa. Lakini kwa nchi zingine yule mfalme anapokea mtoto na mtoto na mtoto. Sawa? Yeah. Au wengine mabavu, ubabe tu. Piga risasi rais aliyepita unachukua kiti. Basi. Amen. Yeah, lakini wengine wanatumia utajiri walionao, sawa? Anatumia utajiri kununua nini? Cheo. Basi ashakuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wengine wanatumia kigezo cha uzoefu. Sawa? Ya, kwa sababu huyu ni mzoefu. Anafaa kuwa meneja wa kampuni yangu. Alikuwa meneja pale na pale na pale na pale na pale. Unamchukua unasema na mimi atafanyaje? Atanifaa, bila kujali kwa nini alifukuzwa huko. Anyway. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine umri, tunaangalia nani ni mtu mzima kidogo hapa. Ndio tunampa nini? Nafasi. Kwenye ukoo kwamba huyu ndio baba aliyebakia. Wakina baba wote wameisha. Kwa hiyo automatic yeye anakuwa ni kiongozi wa nini? Wa familia, wa ukoo. Basi. Amen. Kwa umri unakuwa umempa cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vyanzo hivi je, vinatupatia viongozi walio bora? Amen. Kwa mfano mtu anaporithi, amen, mtu anaporithi cheo au amerithi ufalme, sawa, huwa haijalishi kwamba ana uwezo au hana uwezo, sawa, anapewa tu kwa sababu ndio ukoo wa kichifu. Kama kwenu hakuna machifu, sisi kwetu wapo. Okay, ana vigezo au hana, anapewa kwa sababu ni ukoo wa nini? Wa kichifu. Na sio kwamba amekubali au amekataa, hiyo haihusiani na kukubali na kufanyaje. Anashikwa. Sisi kwetu kule anashikwa kama yuko mjini, anashikwa, anapelekwa kijijini, anamwagiwa si maji, si wanajua wenyewe, ndo ashakuwa chifu hivi. Kwa hiyo unakuta ule msimu chifu akifa, vijana wote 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 wanajificha ndani. Unaona? Wanajificha ndani kwa sababu yoyote yule anaweza akakamatwa akapelekwa kule ambaye mizimu imemchagua kwamba ndo anaenda kuwa nani. Sasa shida ni kwamba huenda hana sifa, hapendi watu, hajui kuongea. Kwa hiyo mfumo huo hauwezi kutupatia kiongozi ambaye ni sahihi.
Amen. Yes, sio guarantee, hauna guarantee. Lakini mfumo wa siasa pia hauna guarantee ya kutupatia viongozi ambao ni sahihi. Unaweza katupatia awamu hii sahihi, awamu ijayo mbovu, awamu ijayo mzuri, yani mambo ovyo ovyo. Amen. Mfumo wa nini? Wa siasa. Okay? Shida, changamoto ya siasa ni hivi, tunasema demokrasia. Demokrasia ni kwamba wengi wape. Sawa? Wengi wape. Wengi wanamtaka fulani, huyu mweupe, mpe huyo huyo. Amen. Changamoto ya demokrasia ni kwamba wakati mwingine wale ambao wanafanya hayo maamuzi ya kuchagua hawana elimu ya kutosha. Amen. Unampelekea nani babu yangu kule kijijini kule, unaanza kumpa sababu sijui trilioni ngapi, sijui zimefanyaje, sijui huyu hataelewa nini. Amen. Yeye ataangalia tu anayeonekana hapa ana sura nzuri nzuri nani? Huyu anaonekana mpole mpole, huyu atatufaa. Hawezi kuelewa sera zako ngumu hizo. Umeona? Kwa hiyo tunajikuta mfumo wa siasa hauwezi kutupatia viongozi ambao ni bora. Amen. Ya, lakini pia mabavu, wengine wanatumia mabavu, sawa? Yani anatumia mabavu, yupo tayari kuua watu mradi yeye tu awe nani? Unatafuta nini? Kwa sababu uongozi ni kwa ajili ya kutumikia watu. Au watu tena unawaua. Tayari haufai, ushapoteza nini? Sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wengine wanaangalia utajiri kwamba huyu ana hela hela, huyu ndo awe mwenyekiti wa kamati. Eti. Ya, nzuri hiyo. Shida ni kwamba anaweza asiwe anajua nini cha kufanya. Amen. Anaweza asiwe anajua nini cha kuongea. Yaani anaweza asiwe na sifa. Kwa sababu hata hizo hela zenyewe hamjui kazipataje. Huenda kazipata kwa njia za panya. Alafu nyinyi mmempa awe kiongozi wa kanisa, mtaelewa. Haleluya. Au wengine tunapoangalia uzoefu. Amen. Uzoefu. Unajua shida ya wazoefu iko hivi. Mzoefu, mimi nakumbuka wakati nimeanza darasa la kwanza nilikuwa sitoroki. Darasa la pili sitoroki. Darasa la tatu sitoroki, la tano sitoroki, la sita nikawa nini? Mzoefu. Umeona? La sita sasa nikawa mzoefu, naelewa kabisa sasa hivi kaingia mwalimu nani? Leo leo kuna kwaga na viboko siendi. Yaani nishakuwa mzoefu. Umeona hiyo? Sasa unapochagua mtu ambaye ni mzoefu, sio guarantee kwamba atakuwa kiongozi bora, kwa sababu anaweza akatumia uzoefu wake kukuibia. Kwa sababu anaelewa ni wapi kuna kuwaga na fracture, wapi kuna kuwaga na mapungufu na madhaifu, si ndio? Pale pale anapiga pale. Mafisadi wengi sio wale walioingia temu ya kwanza, ni wale waliokaa mle serikalini muda wa kutosha, ndio wanakuwa wanaelewa wapi pa kukanyaga, wapi pa kuruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uongozi au uzoefu sio garantii ya kutupa kiongozi bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kukuibia kwa sababu ya uzoefu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia umri sio garantia ya kutupa kiongozi bora. Sawa? Kwa sababu je, paka amekuwa amefikisha umri huo, aliishi maisha ya mfano mpaka apaye uongozi? Amen? Aliishi maisha ya mfano. Lakini pia ana uwezo mwingine, je, anajiheshimu, yani kuna mambo mengine pia ya kuangalia. Haleluya. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba mifumo mbalimbali ya kidunia tunayoitumia imefeli kutupatia nini? Kiongozi ambaye ni sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, tuko na Musa. Sawa? Tuko na Musa ambaye yote haya hayakumpata kiongozi kama Musa. Hakutokana na demokrasia. Haleluya. Hakutokana na mabavu wala umri, sawa? Wala umenipata? Yes. Wala hakurithi kwa babake wala hakufanyaje, lakini alitokea akaja kuwa kiongozi bora sana. Bwana Yesu asifiwe sana katika historia. Amen. Musa ni kiongozi mkuu miongoni mwa viongozi waliowahi kutokea, aliyeongoza mapinduzi au ukombozi wa taifa la Israeli kutoka kwenye umiliki wa falme kubwa ya kipindi hicho. Amen. Ambayo ilikuwa ni ufalme wa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba Mungu ana mfumo wake wa kiuongozi, sawa, ambao unaweza usihusishe hii tunayoiamini sisi na tunayoenenda nayo. Amen. Na tukirudi kwa Mungu tuna uhakika au tuna uwezekano Wa kupata viongozi ambao watafaa. Amen. Badala ya kutegemea demokrasia. Amen. Badala ya kutegemea umri au badala ya kutegemea vitu vingine hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yes. Tunaangalia kwamba Mungu akamuinua nani? Musa. Nimesoma Biblia pale inasema wakati huo akazaliwa Musa. Ulikuwa ni wakati gani? Ni wakati ambao Wanaisraeli wanateswa kwa sababu ameinuka Farao asiyemjua nani? Asiyemjua Yusufu. Amen. Kwa sababu wana wa Israeli walitendewa mema na Yusufu. Okay? Sasa alipoinuka Farao asiyemjua Yusufu. Amen. Yes. Alipoinuka Farao asiyemjua Yusufu akaanza kuwatesa wana wa Israeli. Okay? Akawatesa, akawatesa, akawatesa. Wakati huo ndio akazaliwa nani? Musa. Amen. Nachokisema ni kwamba Mungu alitoa kiongozi bila kuzingatia vigezo vyetu sisi. Amen. Musa hakuwa mzoefu, hakuwahi kufanya mapinduzi yoyote. Amen. Hakuwahi kufanya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuzaliwa kwenye ukoo wa kifalme, no? Zaidi zaidi alikuwa ni mtoto wa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye alilelewa na serikali. Okay? Kwa hiyo Mungu ana mifumo yake ambayo kwa sababu tumefeli tushawishike basi kwamba turudi kwa mwenyewe. Amen. Turudi kwa nani? Kwa mwenyewe. Kwani yeye anadhani uongozi ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Mungu ana mtazamo gani juu ya nini? Juu ya uongozi. Mungu ana mtazamo gani? Anaona uongozi unapaswa uwaje na usiwaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunayo mitazamo mibaya juu ya uongozi ambayo inasababisha tushindwe kupata viongozi ambao ni bora. Haleluya. Kwa nikupe changamoto hizi uzione. Haleluya. Zilizopo kwenye mitazamo yetu ya kiongozi ambayo tunayo na ndio inasababisha tushindwe kuendana na mtazamo wa kimungu au tusipate viongozi wale wanaokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitazamo ya kidunia ni hapa. Uongozi ni kupanda ngazi badala ya kushuka ngazi, sawa? Mtazamo ya kidunia hii. Watu nadhani tupate cheo ili na mimi ni angalau niwe wapi? Niwe juu. Eti. Mitazamo ya kidunia. Kwa hiyo mitazamo ya kidunia ni kwamba uongozi ni kupanda ngazi na sio kushuka. Kwenda wapi? Juu. Au uongozi ni kupata na sio kutoa. Sawa? Yaani watu wanaenda kwenye uongozi ili wapate kitu na sio watoe. Anaenda, kuna kitu anaenda kupata. Okay, ndio maana yuko tayari atoe rushwa kali sana. Amen. Ukizisikia rushwa zinazotoka kwa wanasiasa ni hela nyingi sana, hela nyingi sana. Amen. Yes. Ni kupata badala ya kutoa. Amen. Au wengine wanaona uongozi ni kuinuliwa badala ya kuinua. Amen. Au wengine wanaona uongozi ni kupata watu wa kukutumikia. Amen. Au wengine wanaona uongozi ni sehemu ya kupata heshima. Sawa? Ehe. Lakini tuangalie vizuri. Au wengine wanaona ni kupona badala ya kuokoa. Tuangalie vizuri. Eti Musa alivyokuwa pale ikulu na alivyoenda kujiunga na watumwa, ni wapi alipata heshima? Alipokuwa ikulu alikuwa anapata nini? Heshima. Unafanya kazi, unafanya mchezo kuishi ikulu. Ni heshima. Si ndio? Heshima kubwa sana. Akaacha, afu tunamuita kiongozi. Umenipata? Kwa hiyo mfumo wa uongozi wa kimungu ndio utajibu maswali ya kiongozi tumpate wapi, au kiongozi bora ni upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi bora ana mtazamo gani badala ya mfumo ya kidunia? Mifumo ya kidunia imefeli. Matatizo yanayoendelea sasa hapa duniani ni proof, ni uthibitisho kwamba mifumo ya kidunia pamoja na demokrasia na vingine vilivyopo imefeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya, imefeli. Pale Libya wakasema hapana demokrasia waka, nini nini, of course ya sawa, lakini kwani saizi walivyoleta demokrasia nini kinaendelea? Watu wanaendelea kugombana tu. Amen, ambayo inamaanisha kwamba demokrasia sio jibu. Amen. Mifumo ya kidunia sio nini? Sio jibu. Okay? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba uongozi ni kushuka. Sawa? Badala ya kupanda. Yaani sio kupanda, uongozi ni kushuka. Musa alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kitajiri, nyumba ya kifalme, akashuka akaenda kuishi kwa nini? Kwa watumwa. Haleluya. Huo ndio nini? Uongozi. Amen. Ni kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yeah. Ni kushuka badala ya kupanda, sio kupanda. Kiongozi ni kushuka. Haleluya. Sio kupandisha. Ni uongozi unaona tofauti kimungu na kidunia. Kidunia tunaona ni kwenda juu, kimungu ni kushuka chini watu waliko ili wasaidie. Amen. Kwa hiyo kiongozi pia ni kutoa. Sawa? Kimungu yo. Kidunia ni kufanyaje? Ni kupokea. Watu wanagombea ili wapate hela, mshahara wa mbunge si shilingi ngapi? Wewe ukipata na marupurupu pale, kwa mfano kapewa na uwaziri, wewe mambo si haya. Lakini ukweli uongozi ni kutoa na sio kufanyaje? Kupokea. Yesu hakuja duniani hapa kupokea chochote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala Musa hakwenda utumwani kule kupokea kitu. Wampe nini wale watumwa wale? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangempa nini watumwa wale? Zaidi zaidi yeye alizotoka nazo iko ikulu, basi hawagawie basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeah. Uongozi ni kuinua watu badala ya kuanza kuinuliwa wewe. Sawa? Ni kuwainua nini? Watu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Uongozi umekaa zaidi kwenye kuwainua watu badala ya kuwaza wewe uinuke. Changamoto kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inagongana na mitazamo uliokuwa unaizania eti. Au wewe ulikuwa unaona ndio hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kuwainua watu badala ya kujiinua wewe, yani una forget about you. Unajisahau kidogo, unaanza kuangalia jinsi gani huyu awe zaidi ya vile alivyokuwa kabla hajakutana na mimi. Sawa? Yes. Yani kabla wewe hujakutana na mimi na baada ya wewe kuachana na mimi uwe umeenda juu, usiwe pale pale ulipokuwa. Sawa? Maisha yako, kipato chako, amani yako, mitazamo yako iwe imeenda wapi? Imeenda juu. Sawa? Sifikiri mimi kwenda juu, nafikiria jinsi gani wewe uwe umeenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo ya nani? Ya Musa. Amen. Jinsi gani hawa wasiendelee tena kuteseka. Sio yeye, no, no, no. Hata Mungu wakati anamuita Musa alimwambia hivi, nimesikia kilio cha wana wa, sio nimesikia kilio chako. Musa alikuwa halii. Forget. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikuwa halii kabisa. Musa is okay. Amen. Lakini Mungu anamwambia nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uongozi sasa unakuwa ni kuwainua watu badala ya kuinuka wewe. Amen. Wakati naanza kujifunza masomo haya ya uongozi niliona yanaboa, na huenda na wewe umeshaanza kuona hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichoona yanaboa ni kwamba niliona kama yananisahau mimi mhusika mwenyewe. Nilihisi kwamba sasa mbona mimi mhusika mlengwa nitakuwa nasahaulika sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukifika pale Ubungo ukawa unaelekea Buguruni, pale palipokuwa panaitwa Ubungo Mataa, sasa tunasema Kijazi Interchange. Ile ya kwenda barabara ya kwenda Buguruni inaitwaje ile? Unaifahamu ile barabara inaitwaje? Ya chini ile.
Ukisha umevuka pale Mataa sasa pale darajani unaenda Buguruni. Ile barabara inaitwaje? Inaitwa barabara ya Nelson Mandela.
Eh.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nelson Mandela ni Mtanzania?
Hapana.
Wa nini huku kwetu?
Si kwa sababu alikuwa kiongozi.
Umeelewa? Sio tu alikuwa kiongozi, tulikuwa tuna viongozi wengi, lakini Nelson Mandela sio tu hapa Tanzania ambapo jina lake ni maarufu. Ukipita pita nje utakuta kinyozi kinaitwa Mandela, Nelson Mandela. Umaarufu wake unatokana na kwamba aliamua kufanya haya tunayosema. Alifanya uongozi wa kibiblia. Sielewi jamaa alikuwa ameokoka au hajaokoka whatever. Lakini ali practice uongozi wa nini? Wa kibiblia. Sawa? Ndio maana huwezi kumsahau. Sawa, ukiendelea na mfumo wako huo wa kiongozi, ukifa tutakusahau baada ya wiki 2.
Kwa hiyo hapo ndio maana tumsahau Mwangapusi.
Eh? Kwa sababu ni namna gani aliyatoa maisha yake yeye kwa ajili ya watu wengine. Kwa sababu Nelson Mandela alikuwa mwanasheria, alikuwa na maisha yake mazuri tu, hana shida. Ila wananchi wake walikuwa wanabaguliwa. Sio yeye, yeye is okay. Lakini wenzake akaona sasa hizi hela za nini? Ujinga, hizi heshima nazozipata mimi za nini wakati wenzangu wanabaguliwa, wanateseka? Akaona huu ni ujinga, huu ni uji. Amen. Akaamua kwanza kupambana kwa ajili ya kuvunja ile sera, kusahihisha. Nimekwambia bila uongozi hakuna kitu kitakachofanyeje sahihisha. Akaanza kusahihisha sera ya ubaguzi wa rangi.
Amina.
Umenipata?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huwezi kumsahau.
Amina. Amen.
Ndio maana piga ua Yesu tutamtaja tu. Alitoa uhai wake.
Amina.
Sawa? Wa kwake mwenyewe akautoa kwa ajili yako, na umjui na umtaki. Anyway, na waka anasema pengine umtaki Yesu ila unamuhitaji.
Amina.
Haleluya. Hebu ngoja nirudi kabisa. Tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usione kwamba yanaboa. Yaani huko ndo kwenyewe.
Amina.
Yaani hayo maisha yako, hayo mawazo yako yamekaa kitoto kitoto mno.
Amina.
Unajiwazia mimi na familia yangu, wanangu, acha utoto.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wangewaza hivyo wakina Nyerere ungekuwa hapa leo.
Hapana.
Hadi leo angekuwepo mzungu hapa anatutawala. Lazima tutoke nje ya nini? Ya box. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wow, kwa hiyo ni kuwaza kuwainua wengine badala ya kuwaza kuinuliwa wewe. No. Nawaza kuwainua wengine kwamba hawa wa Tanzania jinsi gani niboreshe nini maisha yao. Amen. Yeah. Lakini ni kuwaza ni kuwaheshimisha watu badala ya wewe kupata heshima. Sawa? Ni kuwaheshimisha watu kwamba hawa hawataendelea kuitwa watumwa mimi nikiwa hai. Hicho ndicho alichokiwaza Musa. Hawa hawataendelea kuwa nini? No. Hawa nao ni watu kama hawa wa Misri. Kwa nini hawa wao watumwa wengine? No.
Amina.
Hawazi yeye. No, yeye by the way, yeye alikuwa na status kubwa, alikuwa anaitwa mwana wa binti Farao. Soma Biblia inakwambia kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alifanyaje?
Amina.
Alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akasema na huo binti Farao siutaki.
Amina.
Unafanya hivyo? Unaweza? Au utasema afadhali haya maisha tu, acha tuishi. Wewe anyway, kwa sababu upo kwenye darasa la uongozi utabadilika kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo uongozi ni kwa wa kweli unawaza jinsi ya kuwaponesha watu badala ya kupona wewe. Sawa? Jinsi gani watu wafanyaje? Wapone kutokana na haya yanayo wasibu. Sawa? Badala ya kuwaza tu wewe na familia yako. Unawaza nje. Jinsi gani hawa wafanyaje? Wapone. Ukianza kuwaza hivyo ghafla utashangaa na sisi tunaanza kukumbuka wewe tena. Unaanza kuwa wa muhimu ghafla. Sawa, wakati ulikuwa unakumbuka na watoto wako na wenyewe sometimes wanakusahau. Haleluya. Ah, yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Point ninayotaka kusema hapo ni kwamba kama saizi labda upo kwenye cheo fulani cha uongozi, wewe si ni mkurugenzi, si msaidizi, si meneja, si cheo chochote ulicho nacho. Ikiwa unaona kile cheo ni kikubwa kuliko wewe unavyoona, yani ikiwa unahisi hiki cheo ni kikubwa sana, tayari haufai kuwa kiongozi kwa sababu umenipata? Ehe, yani tayari umeshapoteza sifa kwa sababu wewe hujashuka, maanake umepanda juu. Umeelewa? Kwa mitazamo yako itakuwa sio kusaidia tena watu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakina Musa walishuka. Walikuwa sehemu wakafanyaje? Wakashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Anyway, ngoja tuendelee, utanielewa. Ni kuacha maisha binafsi kwa ajili ya kusudi kuu. Amen, litakalofaidia watu wengine au watu wengi. Uongozi, unaacha maisha yako binafsi, unaanza kutumikia kusudi kuu ambalo litasaidia watu wengi au watu wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Petro, nilikuwa navua samaki kwa ajili ya mimi na familia yangu. Ila sasa nimeacha, navua watu. Umenipata? Nimeacha maisha binafsi kwa ajili ya kusudi kuu linalosaidia watu zaidi. Huo ndio nini? Uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaponiona nafanya kitu fulani, motivation kinachonisukuma kufanya sio kwa sababu unajiwaza mimi na familia yangu, no. Na ninawaza parefu zaidi ya hapo. Haleluya. Wewe ndio utakuwa sasa umeanza kuwa kiongozi. La sivyo bado wewe una mawazo ya kitumwa tumwa tu. Jumapili nilikuwa nazungumzia utumwa. Ndio utumwa shida yake hiyo. Sawa, uwazi maisha ya watu wengine. Unajiwaza wewe tu. Haleluya. Sasa hebu ngoja nikuonyeshe katika Mathayo 19:27. Mathayo 19 mstari wa 27. Anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Umeona viongozi hao? Haleluya.
Amina.
Ameacha akamfuata Yesu.
Vyote.
Huyu jamaa alikuwa ameshasahau kwamba lengo la kuacha ni kuvua watu. Kashasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ameacha vyote akafuata kusudi ambalo ni kubwa zaidi. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ameona kitu katika maisha yake ambacho ni kikubwa kuliko maisha yake mwenyewe. Yaani it's better nikayapoteza haya maisha, lakini kile lazima nikipate kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kilichokuwepo. Amen. Ndio maana mimi nikasema, unajua niliacha shamba. Niliacha. Naamini haya maswali walianza kuyapata baada ya Yesu kuambia mimi naenda kufa. Akasema, mzee, ngoja kwanza, unaenda kufanyaje? Kufa. Unajua sisi tuliacha kwa ajili yako afu mwenyewe. Tunarudije mtaani sisi tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yes, lakini ninachokisema ni kwamba waliliona kusudi kubwa kwa Yesu. Sawa? Wakati fulani Yesu akasema, na nyinyi mnataka kuondoka? Akasema, hatuwezi kuondoka. Kuna kitu tumekiona kwako kinaitwa maneno yaliyo na uzima. Umenipata? Walipokiona kile wakasema tunayahitaji hayo maneno yaliyo na uzima ili tuwasaidie na wengine ndugu zetu huku chini wana hali mbaya. Kwa Petro ghafla akaacha mtumbwi wake, akaacha mke, akasahau watoto, sisemi na wewe ufanye, lakini alisahau. Kwa sababu ya kusudi kubwa. Wewe unaacha nini sasa? Haleluya. Kila siku unawaza wanangu, wanangu. Mungu anasema waza wa Tanzania, wewe acha ujinga. Wanangu, wanangu. Ndio maana hakupi hela. Hey, yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo pia aliongea kauli hiyo hiyo katika Filipi 3 mstari wa 7. Wafilipi 3 mstari wa 7. 3 mstari wa 7. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Amen.
Amina.
Mambo yale yaliyokuwa kwangu nalihesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya nani?
Faida. Hasara.
Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa watu tunachukuliaga dhambi tu. Of course dhambi ni sahihi, inabidi uziache kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Lakini Paulo alikuwa haongelei dhambi tu, sio mambo, sio jambo moja tu aliloliacha Paulo. Paulo Biblia inaonyesha kwamba hakuwahi kuoa. Kwa sababu aliangalia wito wake wa kutembea tembea, akaona nitamtesa mtoto wa watu. Mimi ni kuzulula tu. Okay, na nataka niifanye effective. Ifanye hasa. Sawa, ile jambo lilikuwa faida kwake, lakini aliliacha kwa ajili ya watu. Amen. Kwa ajili ya kuwapelekea watu habari Njema. Unaacha nini wewe? Wewe unaacha nini ili ufanye nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ah, yes. Uongozi kimsingi tunaweza kusema ni kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. Amen. Ni kutoa uhai wako kwa ajili ya nini? Ya wengine. Labda niweke hiyo vizuri kabla sijaifafanua zaidi. Tunaposema kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine, ukumbuke nilikwambia uongozi ni mchakato wa mtu kufuata kusudi la Mungu. Amen. Kwa siwazungumzii wale wapumbavu wanaoenda kujitoa muhanga. Ah, huo ni ujinga. Sawa, tunaangalia kusudi la nani? La Mungu kwenye maisha yako ni nini? Amen. Yes. Lakini katika mchakato wa kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, upo tayari kuutoa uhai wako kwa ajili ya nini? Ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 28. Mathayo sura ya 20 mstari wa 28 anasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa. Umeona huyo? Bali kutumika. Yes. Asivyokuja okay, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Alikuja kufanyaje? Kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu alitoa nafsi yake iwe fidia yako wewe na mimi. Na nitoe hapo mwaliko, kama bado hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba Yesu ametoa fidia. Amen. Kwamba wewe usiende motoni, usiende jehanamu wewe, hapana. Ametoa fidia ya maisha yake yeye, kwamba mimi sitaishi, nitakufa basi, ili uishi nini? Uishi wewe. Amen. Dhambi ulizotenda wewe, nitakufa mimi ili wewe uishi salama. Akachukua dhambi zetu, akafa kwa dhambi zetu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa Yesu alipochukua dhambi ikatakiwa afanyaje? Afe. Amen. Kwa akafa Kristo kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hatuna budi kumwamini na kumpokea kibinafsi.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Ili ile fidia itufae.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia ni mfano mzuri kwa viongozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano mzuri kwamba kiongozi anatoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Ili maisha ya watu wengine yawe bora, yafae. Haleluya.
Amina.
Kama unaelewa punga mkono.
Amen.
Unapata changamoto au yanakuboa kama yalivyokuwa yananiboa zamani?
Yanaboa.
Yalikuwa yananiboa kidogo kwa sasa, mbona mimi kama sitafahamika sasa? Mbona kama nitapotelea umo umo. Nilitaka niwe maarufu, nigombee urais, niwe tajiri nini. Alafu Yesu ananiambia uongozi. Alafu ananiambia uongozi sio hivyo, ni hivi. Sasa mbona lakini ananiambia Paulo unaweza ukampotea. Jamani, tunaweza tukamsahau Paulo?
Hapana.
Alitoa maisha yake kwa ajili ya sisi. Unaweza kumsahau Petro? Alitoa maisha yake. Hapa nimetoa mfano wa Nelson Mandela, unaweza kumsahau?
Hapana.
Lakini unajua Afrika Kusini na marais wengine na huwajui hata majina.
Ndiyo. Tena kama namjua huyu Zuma.
Zuma kwa ajili ya zile kesi. Umeona hayo mambo? Sawa? Yes.
Hata Wamarekani mimi hata kila sana kisasa.
Umeona hiyo?
Namkumbuka nani tu?
Yule. Si alikuwa anatoa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe sio jinsi tunavyochukulia mambo, sio hivyo.
Amina.
Amen. Unapojitoa kwa ajili ya wengine ndio unaenda mbali. Yaani Yesu alisema hivi, anitaka kupoteza kwa ajili yangu ndo anayeokoa, ndo anayeokoa. Ila anayejidai anafanyaje? Anaokoa, ndo anayepoteza. Na kweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pale Marekani kuna rais alikuwa anaitwa Abraham Lincoln. Sawa? Yes. Yaani Marekani ina watu marais sio wengi wa kuwakumbuka. Si wako rais wangapi? Wenzetu walipata uhuru miaka 1700 huko.
Kuwa na marais kibao, lakini sio wote wa kuwakumbuka. Unamkumbuka Abraham Lincoln, unamkumbuka Roosevelt, yaani wachache. Kwa sababu ya nini? Huyo Abraham Lincoln anasemekana kwamba ndo rais mkuu zaidi aliyewahi kutokea Marekani, na aliongoza miaka hii 4 tu. Sawa? 4 tu. Abraham Lincoln ni maarufu sana. Okay? Aliongoza miaka hii, which means sio habari ya kukaa miaka mingi, umeishi miaka mingi, wewe ujinga ujinga tu unaofanya hapa duniani. Na miaka 87, he, lipi? Kwa lipi? Na 87 zako. Tuonyeshe ulilofanya. Hamna. Nimejenga nyumba ya watoto wangu, acha ujinga. Haleluya. Jamaa aliongoza miaka hii 4 tu. Lakini huwezi kujidai umjui. Sawa? Huwezi kumpotezea yule, kwa sababu alikufa kwa kupigwa risasi alipokuwa anapinga utumwa wa watu weusi na nini. Kulikuwa na ubaguzi fulani hivi wa kitumwa. Yeye alikuwa mweupe lakini alikuwa anafanyaje? Anapinga. Yaani wewe mzungu mwenzetu unaacha kutusupport, wakamshoot. Lakini by the time wanakuja kumshoot alikuwa ameshatoa tangazo. Unajua rais ukisha sign tayari imetoka. Wewe umeshutiwa hujashutiwa imetoka. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio swala la kukaa miaka mingi kwenye uongozi. Kwa lipi? Nelson Mandela aliongoza miaka hii akaacha. Huwezi kumsahau. We dumu, we unatufanyia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Yesu aliishi miaka mingapi?
Ya kazi na kazi.
Hata ukichanganya na ya kuishi 33. Inatosha sana. Sisemi ufe, nasema hivi unaishi ukitufanyia nini? Au unakomaa na watoto wako tu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatufanyia nini sisi? Unatufanyia nini? Amen. Eno, nilichotaka nikwambie ni kwamba maisha yako wewe, sikiliza, ni makubwa kuliko wewe mwenyewe. Haujaelewa. Maisha yako ni makubwa kuliko wewe. Kwa hiyo ile fikiria maisha yako ni ndoo, hautoshi wewe peke yako. Ongeza na wengine mle ndoo, angalau ndoo itafanyaje? Umenielewa? Ukifa wewe maisha yako ulijiweka wewe mwenyewe linakuwa ni kopo tupu, lina kela. Haleluya. Maisha yako hayakutoshi, yani wewe peke yako hutoshi. Mungu alivyokuumba, alituumba kwamba uongeze na wengine mle ndani, na mimi nikuongeze na wewe niongeze. Hivyo ndo maisha yanafanyaje? Yanaenda. Sasa wewe shida umejiweka wewe peke yako, ndio maana unaboa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza na wengine mle mle ndani.
Amina.
Ghafla utashangaa ndoo sasa imejaa, angalau sasa ina ehe.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yako ni makubwa kuliko wewe. Amen. Ukikaa peke yako yataboa. Hebu fikiria maisha ya Yesu yalivyokuwa makubwa. Fikiria angejitazama yeye tu. Jamani. Maisha ya Yesu yalikuwa makubwa, yalikuwa sisi dunia nzima tunajaa mle ndani. Alafu akasema, mdogo wangu Yakobo atakula nini? Wewe. Mdogo wako Yakobo wakati nani wakina mama Neema wapo huku miaka 2000 na ngapi wanakusubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha ya Yesu yalikuwa yamebeba dunia nzima, lakini kijana mdogo tu anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Paulo yalikubeba na wewe. Sawa? Sasa fikiria Paulo angeamua kuishi yeye akomae na mke wake na watoto wake na wajomba zake kama unavyofanya wewe. Si tu usingemjua leo ungesoma nini? Hapa tumesoma nyaraka za Paulo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza na wengine. Sawa? Sema naongeza na fulani, naongeza, nitaongeza wa Tanzania, nitaiongeza Afrika hii kwenye maisha yangu. Afrika hii lazima nifanyeje? Niisaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Nataka tuangalie kitabu kimoja. Nataka nikuoneshe tu kwamba maisha yako sio kwa ajili yako mwenyewe, na ukiishi hivyo unamkosea Mungu sana. I say utakuwa unafanya kosa kubwa sana. Haleluya. Filipi sura ya 2 mstari wa 23 na 24. Paulo anasema, Wafilipi sura ya pili mstari wa 23 na 24. Natamani kumtuma. Okay. I think nilinotice vibaya. Okay, ni sura ya kwanza. Sorry, nilinotice vibaya. Ni Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 23 na 24. Anasema, ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalochagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Bali na kudumu katika mwili kwahitajika kwa ajili yenu. Ngoja nirudie tena mstari wa 23. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana.
Amina.
Lakini bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Umeelewa sasa kwa nini Mungu amekuacha hujafa hadi leo? Sio kwa ajili yako, kwa ajili yetu sisi. Sasa mimi wanangu hawana ada, mimi wana una shida gani? Nadaiwa kodi. Unajiwaza wewe tu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema hivi, ninavutwa hapa nina mambo mawili. Natamani nikakae na Kristo kule, unajua kuzuri eh? Lakini hamna, ngoja nikomae ili niwasaidie nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo kwa nini Paulo aliachwa hai mpaka miaka yote hiyo? Ni kwa ajili ya Wafilipi. Anawaambia kwamba kwa ajili yenu mimi nipo. Unasikia? Ungeshakufa wewe. Ni kwa ajili yetu sisi. Alafu hutaki hata kutuangalia. Hata kuwasalimia ndugu zako hutaki. Na Yesu amekuacha kwa ajili yao jamani. Hey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili yenu. Okay? Kukaa katika mwili sio kwa ajili yangu. Kwa hitajio zaidi kwa ajili yenu.
Amina.
Kama mnaelewa fanya hivi. Yes. Hallelujah. Okay. Upo tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine? Umeshawishika? Au bado unajiwazia wewe tu? Mimi sina kodi ya nyumba. Mimi. Haleluya. Watu wa dunia wasitushinde. Amen. Wasitushinde watu wa dunia. Of course tujifunze kwao, wakati mwingine wanafanya vizuri. Sawa, tujifunze. Lakini tusibaki nyuma. Yesu aliwahi kuongea kauli moja kali sana. Akasema watoza ushuru na Mafarisayo. Akasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamfai kuingia mbinguni. Eti Nelson Mandela anafanya mambo ya muhimu. Wewe na Yesu wako unafanya lipi? Wewe badilika bana. Je, upo tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine?
Amina.
Amen. Yes, nataka tuwe na mtazamo huo kwamba hawa Watanzania wananihitaji mimi.
Amen. Amina.
Na ningekuwa nimeshakufa.
Amina.
Na Yesu ameniacha sio kwa ajili yangu mimi peke yangu, kwa ajili ya hawa.
Amina.
Kwa sababu nikishaokoka mimi natakiwa niende mbinguni, nikakae na Yesu.
Amina.
Kunapendeza kuzuri, lakini kwa ajili ya hawa Yesu kanibakisha.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tukalili mstari wa 24. Bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Sema,
Bali kudumu katika mwili kwahitajika kwa ajili yenu.
bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu.
Bali kudumu katika mwili kwahitajika kwa ajili zaidi yenu.
Waambie sasa hawa walioko hapa, waambie. Bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu.
Bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu.
Waambie hivi, mimi ninapodumu katika mwili ni kwa ajili yenu, sio kwa ajili yangu.
Mimi ninapodumu katika sio kwa ajili yangu.
Mimi ningeenda nikakae na Kristo.
Mimi ningeenda nikakae na Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya, kwa hiyo kiongozi ni yule ambaye hayuko hapa kwa ajili yake mwenyewe.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Yuko hapa kwa ajili ya watu.
Wengine.
Ndivyo alivyokuwa Musa.
Amen.
Amen. Kwa ajili yake mwenyewe alikuwa ikulu, lakini kwa ajili ya watu alishuka utumwani.
Amen. Yes.
Ndivyo alivyokuwa Yesu. Kwa ajili yake mwenyewe alikuwa wapi? Mbinguni. Lakini Biblia inasema wala kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akashuka. Haleluya. Akaja Kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie tena. Bali kudumu katika mwili ni kwa ajili yenu.
Bali kudumu katika mwili kwa ajili yenu.
Bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu.
Bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu.
Mungu wa mbinguni akubariki sana, mshangilie Bwana Yesu.